Hongera sana mdogo wangu. Nadhani leo tumetimiza kile ambacho nilikuwa nakitaka siku zote.
Asante sana dada, hili limewezekana kwa sababu yako.
Nisikiliza kwa makini mdogo wangu. Hakikisha unaenda sawa na mipango yote ambayo tulikuwa tumeipanga. Huyu mwanaume ana hela, ana pesa. Tunatakiwa tuishi maisha mazuri, tuendeshe gari kali, tuishi kwenye nyumba nzuri, na hii yote itakuja kama wewe utazingatia kila kitu ambacho nilikwambia.
Dada, I promise you, kila kitu kitakuwa sawa. Siwezi kukuangusha hata kidogo.
Jambo la kwanza ilikuwa ni ndoa, na ndoa tayari tumeshaikamilisha. Kilichobaki ni wewe ujue namba zake zote za siri za benki, ujue hati zake zote za nyumba na mali zake zote, bila kusahau dokumenti zake zote za miradi yake. Unatakiwa umiliki wewe na tuweze kubadilisha majina. Si unanielewa? Inabidi tubadilishe maisha yetu kupitia huyu mwanaume.
Usijali dada, uzuri wewe mwenyewe unajua kwamba sijampenda hata kidogo. Moyo wangu wote upo kwa Sam, na ninakuhakikishia baada ya kumaliza hii misha, nikipata pesa naenda kuenjoy na mpenzi wangu Sam.
Sasa hakikisha ufeli mama, tutukiwa tumiliki na sisi majumba mazuri, tuishi vizuri, tumiliki magari bwana. Ngoja mimi niende, nisije nikakuta humu ndani. Oho, tawasiliana.
Vipi baby, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. By the way, you look so cute. Mwonekano huu unaashiria mapenzi ya dhati yatakayoendelea kwenye ndoa yetu.
Nashukuru kwa kuniheshimisha na kuweza kuniweka kwenye ndoa mume wangu. Hii ni heshima kubwa sana kwa mwanamke. Naahidi nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini na pia nitakuwa mtiifu kwako siku zote za maisha yangu katika ndoa yetu.
Hata mimi naahidi nitakupenda na kukulinda. Nitahakikisha utakuwa na furaha maisha yako yote.
Nakupenda sana mume wangu.
Hili limeniumiza sana, moyo wangu umeniuma sana, na ni vile tu mimi ni mtoto wa kiume ambaye na uwezo wa kuhimili hivi vitu.
Unajua, mategemeo yangu nikioa, hii itakuwa zawadi katika maisha yangu. Hii ingekuwa furaha. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa na mipango yake mingine kabisa tofauti na upendo.
Pole sana. Hivyo ndivyo wanawake wa sasa walivyo. Hakuna anachokiwaza zaidi ya mali au pesa. Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Karne ya sasa hivi kupata mwanamke mwenye mapenzi ya kweli ni uongo na ni ngumu sana. Godi, unampenda Pipi? Hicho ndicho kitu kibaya. Kwa nini usingeachana nayo tu hayo mambo?
Hapana. Ni lazima nilifuatilie hili jambo kiundani. Lazima nijue kwa nini anayafanya haya. Alafu nikishapata ukweli wote ndipo nitakapomkamata. Ni lazima alipie kwa kitu ambacho anataka kukifanya. Haijalishi nampenda kiasi gani, lakini lazima alipie.
Mimi sioni kama ni sawa kumkamata, na hii ni kwa ajili ya usalama wa moyo wako. Mimi ningependa uweze kufikiria kwa mara nyingine tena kuhusu uamuzi wako.
Wow, mdogo wangu. Jamani. Mwa, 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 mwa.
Dada, nimeona nitumie hii nafasi ndogo niliyoipata nije kukwambia nimefikia wapi.
Wewe umetoka tokaje kwanza? Na huyo mumeo umemwagaje?
Afadhali hata yeye mwenyewe hayupo. Hapo nimemwaga tu mlinzi, nimemwambia naenda dukani mara moja, kuna vitu naenda kufuata.
Basi sawa, lakini kuwa makini. Hii mission ni ngumu sana pia. Ehe, unaweza kuniambia umefikia wapi?
Nimefahamu namba za siri za kadi zake za benki.
Wow. Mdogo wangu, unajua wewe ni genius sana eh? Yaani kwa muda mchache tu umefanikisha hili swala.
Ndiyo dada. Yaani lazima nisikuangushe. Kama tukisema tunakiwasha, nahamisha pesa zake zote.
Safi. Kilichobaki ni hati za nyumba. Na hicho ndo cha muhimu sana Pipi. Hakikisha unakuwa makini sana. Kama ulivyokamilisha hii misheni ya kwanza, itabidi na hiyo ikamilishe bila kuchelewa.
Sawa dada. Naomba basi mimi niende nyumbani. Maana si unajua nimemwaga mlinzi tu.
Basi sawa, asije akarudi asikukute akaanza kukushtukia.
Sawa, usijali kuhusu hili.
Yes.
Bei, kwa jinsi ninavyokupenda hadi wanaume wengine naona kama wanawake wenzangu.
Mm.
Unajua kwenye hii dunia ni mwanaume mmoja tu aliyeumbwa kwa ajili yangu, na mwanaume mwenyewe ni wewe. Nakupenda kuliko kitu chochote.
Hata mimi nakupenda mke wangu Pipi. Umekuwa Kwa sehemu ya maisha yangu. Nakufananisha kama maji. Nikiyakosa tu uhai wangu wote unatoweka. Siwezi kukubali kukupoteza. Sitokaa mbali na wewe hata sekunde moja. Na hii ni kwa sababu nakupenda sana.
Ini baby, kama kweli unamaanisha unachokisema, kwa nini hujanishirikisha kwenye mambo yako? Hujanishirikisha biashara unazofanya, vitu ambavyo unamiliki. Babe, natakiwa nijue, mimi ni mkeo.
Usijali kuhusu hilo mke wangu. Nitakuonyesha biashara zangu, hati zangu za nyumba na biashara zingine ndogo ndogo.
Kweli babe?
Aha. Yaani vitu vyote ninavyomiliki utavijua mke wangu.
Babe, unatakiwa unishirikishe. Naweza kukupa mawazo ili uendeleze vitu vyako unavyofanya.
Naam. Nafikiri ni usiku sasa. Ningeomba tulale.
Dada, yani kila kitu kinaenda vizuri. Kaniambia atanionyesha miradi yake, atanionyesha dokumenti zake, kila kitu atanifanyia. Yani hapa ninavyokuambia, akijichanganya tu akiingia kwenye 18. Mbona ameisha huyu? Yani nitampa dakika moja tu anioni kwake. Yani kazi yetu imekuwa nyepesi kuliko tulivyofikiria. Basi dada, usiwe na wasiwasi. Si unanijua mdogo wako, siwezi kukuangusha. Kila kitu kinanyooka hivi. Yaani hapo hesabia tumekuwa mabilionea. Ni swala la muda tu hili. Ndio maana nakwambia wewe unafika kutusalimia. Sawa, tutawasiliana. Mume wangu, kumbe ulikuwa unaoga?
Ya, ndo nimetoka kuoga. Ulikuwa umelala. Nilihisi umechoka sana, nikasema nikikuamsha ni kama nitakuwa nimekusumbua. Kwa hiyo nimetoka kuoga, nataka nijiandae niende kazini.
Ah, basi sawa mume wangu. Ngoja niende jikoni nikakuandalia chai nzuri ili ukifika kazini muda wote unaniwaza.
Kweli? Basi fanya hivyo. Huyu ni kijana ambaye anasimamia kiwanda changu cha matofali. Anaitwa Basil. Yeye ndo anajua kila kitu cha hapa. Anajua kwa wiki yanafyatuliwa matofali mangapi na mangapi yanatoka.
Oh, Basil. Nafurahi kufahamu.
Karibu boss.
Basil, huyu ni mke wangu. Nimeona nije nimtambulishe maeneo yangu ya kazi ili hata kama siku nitakuwa sipo atakuja kutembea na mtamkaribisha vizuri.
Sawa boss. Madam, karibu sana. Na sisi ndio vijana wako na hili ni eneo letu la kazi.
Asante.
Nafikiri wewe ungeendelea na kazi ili mimi niendelee kumuonyesha baadhi ya mazingira. Tutawasiliana zaidi.
Sawa boss.
Ya, kama unavyoona maeneo yote yote ni mimi ndo nilianzisha hapa. Mke wangu, nadhani umeona biashara zote nilizokuonyesha ambazo nazimiliki. Huyu sasa ndio mimi na haya ndio maisha yangu ambayo kwa sasa hivi yatakuwa baina yangu mimi na wewe hapo, mke wangu. Ile car wash, ile kefu nilikuonyesha pale na hapa na hata ile ofisi ya magodoro pia ni ya kwangu. Kwa hiyo tunakwenda kula maisha mimi na wewe.
Sawa baby. Nimefurahi sana leo kujua mambo yako zaidi, na nimefurahi pia biashara zako zote ulizonionyesha. Zinaenda vizuri.
Na wewe ndio utakuwa msimamizi mpya kwenye biashara zangu. Inabidi uwe mzuri sana kwa niaba ya kusimamia na mambo yaweze kwenda sawa. Uwe smart kiakili ili tusije kufilisika. Sawa mke wangu? Yeah.
Sawa baby, basi nataka niende nikaone na kule.
Oh. Sio kule tu, hata huko nitakuonyesha. Tuanze basi na huko.
Mimi sioni kama wazo lako lipo sawa. Uamuzi ulioufanya haupo sahihi kaka. Unajua kwa nini? Sababu ulishajua lengo lake, ni kwa nini umempeleka kwenye biashara zako. Umemtembeza sehemu zako zote unazoingizia kipato. Hivyo unajiona uko sawa? Unakosea sana ndugu yangu. Kumbuka mwanamke haaminiki. Hata vitabu vya dini vinasema hivyo. Wewe ujasiri umeutolea wapi Gold?
Usijali kuhusu hilo ndugu yangu. Mimi nimemtangulia zaidi ya yeye anapofikiria. Hawezi kufanikisha kirahisi kiasi hicho.
Hapana. Yule mwanamke wewe unampenda. Wewe yule mwanamke unampenda. Na kama unampenda, anaweza akatumia udhaifu wako huo huo kufanikisha lengo lake. Usifanye hivyo ndugu yangu, na usimwamini mkeo kiasi hicho. Kama unaona ni hatari zaidi, basi ungemwambia ukweli ili aweze kufahamu kwamba unajua kila kitu.
Haina haja. Haina haja ndugu yangu. Najua ninachokifanya.
Nakuhamisha.
Zenyewe. Oh, yes. Ni original hizi. Kampala. Yani naenda kuzibadilisha sasa hivi. Hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka na nimekisubiri kwa muda mrefu sana. Mission inaenda kukamilika. Gold, umeisha. Umeisha baba.
Umefanya kitu kizuri sana. You did it well.
Nakupongeza kwa hilo mdogo wangu. Hapo sasa utatakiwa kuongeza mapenzi ya dhati kwa mume wako, na huu usiku wa leo unatakiwa umuonyeshe mapenzi ya dhati ili asije kugundua chochote wala kuhisi chochote. Naomba unipatie hizo hati. Ya, hizi ni zenyewe hizi. Sasa hapo mimi itabidi niondoke nazo, na wewe hapo utatakiwa ufanye unavyojua. Asubuhi utoroke, tuhame na mkoa kabisa.
Sawa dada, nitahakikisha usiku wa leo nampatia mapenzi ya moto ili achanganyikiwe, ili asije kunihisi chochote, na kesho asubuhi niondoke haraka akiwa amepitiwa na usingizi mzito baada ya kumchosha na kikili za mapenzi. Sasa dada, hii ni mida yake ya kurudi kazini, naomba uende, sije kakukuta humu ndani. Nenda dada.
Mimi naondoka, lakini hakikisha unazingatia kila kitu ambacho nimekwambia. Ukifanya makosa pipi, tunaondoka.
Dada sawa, wewe nenda.
Basi sawa. Ndio unanifukuza. Haya, ndio mdogo wangu mama. Bye.
Bye.
Unaenda wapi?
Shemeji,
Usisubutu kuniita shemeji.
Mume wangu.
Shut up. Stupid girl. Kama ningekuwa mme wako, usingesubutu kufanya upuuzi uliofanya. Wewe na wewe. Ina maana hiki ndicho kitu mlikuwa mkihitaji kutoka kwangu. Poleni sana. Na msichokijua ni kwamba nilifahamu mipango yenu yote baada tu ya siku ya kwanza ya ndoa. Nilikuwa nafahamu kila kitu mlichokuwa mkikifanya. Na kutokana na hili, siwezi kuishi na mwanamke ambaye anapenda fedha, anapenda mali kuliko mapenzi ya dhati. Anajijali yeye tu na familia yake na siyo mtu mwingine. Sasa kutokana na hili mlilolifanya, mtalipia kila kitu mlichofanya. Siwezi kuwaacha salama. Siwezi. Kikweli siwezi kuwaacha salama. Pipi, nilikupenda sana, lakini sikuamini kama wewe ni miongoni mwa wale wanawake ambao wanaopenda mali. Kwa hili utanisamehe. Siwezi.
Shemeji, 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 tunaomba tusamehe. Mume wangu. Shemeji, shemeji, tafadhali tusamehe. Shemeji,
Samehe, nipo mume wangu.
Yes, afande. Niko nao ndani. Unaweza kuja kuwachukua.
Shemeji, tusamehe.
Mume wangu.
Vipi? Ongea basi na shemeji atusamehe.
Kiukweli mshahara wa dhambi ni mauti. Na huu ndo wakati wenu wa mauti sasa. Siwezi na sitoweza kuwasamehe.